Eh, ndiyo bana.
Kutokea nchini Marekani, moja kati ya habari kubwa ni kuhusu hukumu ya miaka 30 jela dhidi ya mwanamuziki Robert Sylvester Kelly maarufu kama R. Kelly. R. Kelly amehukumiwa Juni 29 mwaka huu baada ya kutiwa hatiani kwa makosa ya unyanyasaji wa kingono mbele ya Jaji Ann Donnelly baada ya kukubaliana na hoja za upande wa mashtaka. Katika hukumu hiyo ya kihistoria katika sekta ya muziki, Jaji Anna alisikika akisema kwamba umma lazima ulindwe dhidi ya tabia mbaya kama hizi. Hukumu ya R. Kelly inakuja ikiwa ni takribani miezi 10 baada ya kupatikana na hatia katika mahakama ya shirikisho ya Brooklyn huko New York Septemba 2021. Hukumu hiyo inajiri ikiwa ni miaka 14 pia baada ya Kelly kuondolewa mashtaka 14 katika kesi ya pornografia ya watoto huko Illinois, ambapo Kelly pia alikabiliwa na mashtaka yanayohusiana na ngono katika jimbo la nyumbani la Illinois na Minnesota. Awali waendesha mashtaka wa serikali walimwomba jaji kumhukumu R. Kelly kifungo kisichopungua miaka 25 jela, ambapo katika hukumu ya Juni 29 jaji alimhukumu miaka 30 R. Kelly mwenye umri wa miaka 55. R. Kelly alikamatwa mwaka 2019 dhidi ya tuhuma hizo, ambapo alifikishwa mahakamani, huku mmoja kati ya vitu ambavyo vilielezwa ni kwamba alimuoa Aaliyah aliyekuwa na miaka 15. Ni taarifa kutokea huko Marekani juu ya hukumu dhidi ya R. Kelly kutokana na vitendo vya manyanyaso ya kingono, ambapo amehukumiwa miaka 30 jela. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Naitwa Mikandaba.